Up with this one.
Msanii Wizkid L kwa mwaka 2021, kutokana na makubwa ambayo aliyofanya, alitaka tu kuacha alama katika mataifa mbalimbali, hasa kwa state, Uingereza na kadhalika, na hivyo kuudhirishia umma kwamba wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika wanaweza pia kushirikishwa katika mambo mbalimbali, hasa kwa nchini Marekani, kwa wasanii wakubwa upande wa muziki, deals, matamasha na kadhalika. And kwa mwaka wa 2022 kuna hii habari positive inatoka kwa rapper J. Cole ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ametangaza ujio wa tamasha lake liitwalo Dreamville Festival. Dreamville Fest ni tamasha ambalo linajumuisha record label yake ya Dreamville Records ambayo tangu mwaka 2007 imeweza ku sustain kwenye game, akihusu zaidi kwa kufanya kazi na rappers. Sasa Dreamville Festival itafanyika April 2 na April 3 mwaka 2022 huko North Carolina, na tayari amekwisha kuachia list ya wasanii ambao watahusu katika matamasha haya. Hii ni tamasha ambalo linahusisha zaidi wasanii wa rap kwa state, lakini pia msanii pekee kutokea Africa nchini Nigeria, Wizkid L, ameweza kupewa mamlaka katika tamasha hili. Listi ipo kama hivi: siku ya Jumamosi, yani April 2, wasanii ambao watahusu hapa ni Brexit, kuna F Gang, kuna Fivio Foreign, kuna Ja Rule, Ashati, JID, Kehlani, Lil Baby, Lute, Moreba na hapo kwa chini sasa Wizkid L pia ameweza kupewa mamlaka. So ni msanii pekee kutokea hapa Afrika ambaye kupitia Dreamville Festival atahusu. Itakuwa ni siku ya Jumamosi ya April 2. Siku ya Jumapili sasa April 3, wasanii ambao watahusu katika tamasha hili huko North Carolina kupitia Dreamville Festival ni Aronos, kuna Bez, kuna Bia, kuna Cole 22, kuna Lil Wayne, kuna Jiz, kuna T.I, kuna J. Cole mwenyewe, kuna Rajun, kuna Money Bigio, T Pain, Wale na wengine. So unaweza kuona kabisa Wizkid L kwa sasa ameanza kuzingatiwa zaidi, hasa kuona msanii mkubwa kama J. Cole ambaye ana heshima ya kimuziki kwa state kuweza kumpa mamlaka kuhusu kupitia tamasha hili ambalo limewajumuisha zaidi wasanii wa rap, and Wizkid L kupitia maadhi ya muziki wa Afrobeat anahusu na wasanii wakubwa kama Lil Baby, Kehlani, Ja Rule, Ashati, Lil Wayne na kadhalika. Ukumbuke pia ni hivi majuzi tu Wiz Khalifa pia alithibitisha kwamba kupitia albamu yake ya kwamba msanii huyu pia atahusu mundani, yani kuna moja ya collab ameweza kumpa mashavu. So it's all about positivity and Wizkid L upande wa muziki yupo katika ukurasa mwingine kabisa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.